Kipete! Kipete! Ah. Kumbe Zunu mchawi eh? Sawa. Kumbe nahangaika namtafuta mwanangu kila siku, kumbe wewe unaye. Siwezi kukuacha.
Oya, oya mwanangu, nimekaa nimeandika bonge la songi jana askari wangu.
Wewe tena.
Da mwanangu, lisongi nikilitoa. Oya, da mwanangu, atuishi maisha haya.
Mchalaza kwanza Kipete, mchalaza kwanza kicha wangu. Unajua mimi najua una mambo madogo, wewe una dogo wewe. Eh, hivyo.
Ili hapa ile mwanangu. Unajua? Hiyo. Nilijitutumua kukulizisha ila umeamua tu kunizalilisha, mbele tupiga tua, we nyuma unarudisha, ngamia bila dua, kisu shingo kapitisha. Ah, najiuliza wapi nilipokosea, nikipiga na simu utakipokea, kama mapenzi na mbona nilikea, ulichokitaka kipenzi nilikugea.
Ah, basi basi, inatosha, inatosha bwana, usimalizie bwana.
Wewe baba. Hiyo tunachinja mwanangu.
Oya mwanangu, nikwambia kitu kimoja. Unaona wewe mwanangu, wewe stage yako unayopita nayo.
Eh.
Ah, watoto wengi sana waingia.
Ndo nini sasa, si madharau haya? Kole demu anamsalandia mwanangu nini, anampenda anampenda, kumbe kamweka msukule yani kisha wangu yani. Yaani kirahisi rahisi tu mwanangu Kipete yani, yani ile anabembea tu yani hivi yani. Eh? Oa. Ile swala mimi siwezi kulifumbia macho hata kidogo. Oa, sio kweli katika maisha kama katika maisha haya. Mimi lazima nitadili na wewe. Yaani ulikuwa unamsalandia kicha wangu unampenda unampenda, kumbe umeenda kumweka msukule tu, uko unachukulia poa nini wewe? Ah. Kuna kitu kama hicho wewe. Ndio mimi lazima nitadili naye. Na lazima nitamfuata mtani kwake. Yaani kama ndai ndai, yaani kama angai angai, yaani kama poa poa. Wanachukulia poa nini? Mimi kicha wangu ule. Mimi leo inaniuma mpaka sasa hivi mwanangu simuoni. Kumbe unazurura naye tu huko, unachukulia poa tu. Ah. Jamani kicha wangu ujue Kipete ujue. Da. Sasa maisha gani sasa mwanangu? Ah. Mazingira gani sasa? Fresh. Naitia huko huko. Wewe Zunu. Wewe Zunu. Oa, sikia nikwambie mwanamke, mimi najua kila kitu. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kudili na wewe tu. Haiwezekani mimi kicha wangu namtafuta siku zote, mimi sieleweki mtaani nahangaika namtafuta mwanangu simuoni. Kumbe umemchukua umemweka ndani umemfanya msukule. Sasa mimi nimekuja hapa kudili na wewe. Yaani hapa sijaja kuchekesha katika maisha haya. Wewe mwenzangu unaelewa yani. Oh, yaani mimi kila siku nahangaika mtaani, rafiki yangu kicha wangu simuoni, yani mwanangu mpaka dakika hii. Kumbe umemchukua tu umemweka ndani, yani kila rahisi tu yani. Wewe umemzaa huyo.
Oa, sikia nikwambie kitu. Msisi kwamba nyinyi mnaogopeka, nyinyi binadamu kama sisi tu. Unaona mimi mwenyewe muuni unavyoniona katika maisha haya, alafu mimi siandafi mchawi, siandafi nani. Unaona maisha unaletea wewe, mimi nalini afu poa, atafu nifanye chochote kile. Eh, mimi ndo nakuelekeza sasa. Oa, yule mwanangu mimi harakati zangu ninavyozifanya bila yeye mimi sielewi mpaka dakika hii. Huku mtaani kwani nahangaika peke yangu mpaka sasa hivi. Kumbe umemfungia ndani tu umemfanya msukulu, achukulia vipi maisha kama haya? Wewe Zunu wewe. Oa, nakwambia toka ndani, leo nimekuja hapa na dini wewe ni kivyovyote vile leo nakukili hapa. Oa, mimi maisha yangu najua mwenyewe na kicha wangu lazima nimpambanie. Yaani kama umemchukua na sio kama umemchukua na umemchukua kwa sababu nimekuona kwa macho yangu mawili, nimeshuhudia. Toka ndani humo, toka. Wewe kama umejifungia toka. Mimi ndo nimekuja sasa, nishanuna sasa, nipo kama hivi sasa eh. Hii hapa hii. Udada deki. Nyinyi mnachukulia poa ni maisha kama hayo. Mimi siwezi kukubali kicha wangu anazalika kama hivyo. Eh? Oa, mbanga zetu si huko mtaani huko, mimi bila mwanangu mimi sielewi. Harakati zangu mimi bila kicha wangu haziendi. Mimi naishi kinyonge sasa hivi mimi. Kicha wangu kumbe umemchukua unatembea tembea naye tu njiani, unazurura naye tu. Oa, ili aliishi nakwambia. Yaani kama upo ndani ndo nakwambia, yaani ujue kabisa kwamba muni kanoki. Yaani chacha ishakuwa iliki. Oa, mimi mtambo navyosema mtambo simaanishi mashine. Yaani mimi ni mwenda wazimu chizi huko Milembe kwenyewe nimepewa notice nihame. Nijitafutie sehemu ya kwenda kuishi. Yaani Milembe hakunifai. Kwa sasa uandazimu wako unaletea wewe, kicha wangu namng'ang'ania. Oa, nadili na wewe. Na nitakutobotoboa macho hayo. Wewe unachukulia poa nini maisha kama haya? Uchawi huko huko sio sisi tusha data. Yaani hapo uchawi wenyewe unadunta katika maisha haya. Mimi nachukulia poa nini? Ambia kabisa. Na majirani, wampele taarifa kabisa kwamba hii hapa Nduza 99 midato ikiongezeka moja na kwa mepagawa, ikikamilika ikitimia mia inaoza mauti haiwezi chochote. Ambia kwa Nduza alikuja. Na nikikutana naye ndadili naye. Hii hapa 99 midato ikiongeza moja na kwa mepagawa. Hizo kubulele bila manje na ondile.
Bwana, kweli si mchezo. Sema usifahamuni wewe. Sasa mimi ndo nakupezula. Nataka nikuoneshe uni wangu wa kitambo. Yaani mpaka siku kuja kukutana na mimi. Mbona utafurahi? Wewe unioni, yaani mji huu hatuonani. Hapa hapa kijiji hiki lakini hatuonani. Nitakuonesha uone. Wewe si umeiba na mimi nakuibia. Ukisikia kupezula, kupezula. Sija kageuka bure. We Zunu we. Sasa ukaondoka afu mlango kaacha wazi. Wenyewe.
Alhamdulillah. Hatimaye leo Mwenyezi Mungu leo ameitikia wito wangu na ameitikia dua zangu ambazo kila siku nilikuwa naziomba. Yaani leo naenda kuwa taitai leo. Yaani leo wanangu wanaenda kushinda, yaani wanaenda kulangaa kisela yani.
Eh? Pango tule wote basi.
Sasa tule wote vipi? Wewe vipi ankali yangu? Mazingira vipi sasa?
Hmm? Mazingira yako.
Sasa mjomba vipi unauliza mazingira wewe hujui mimi na vipengele gani au?
Ah. Kumbe unaongelea ile kazi? Ile kazi tuko tunapishana tu, eh? Lakini mimi ile issue nishaiangalia. Afu ile kazi kazi. Sema kuna kitu kimoja kijakaa sawa. Unajua hujasema unataka shilingi ngapi ile?
Sasa ankali, wewe unauliza mimi nataka shilingi ngapi? Kati bwana kabisa unaliona, unaliona kabisa ukilishika unajua kabisa ili hapa shipa ili. Sawa eh? Na mimi nilikwambia kabisa kwamba ukipata taitai hapo kwenye milioni 8, milioni 7 kawaida. Kutokana na mdude unaonekana kabisa kwamba ili hapa kilishika. Hivyo unaishi kisela.
Nisikilize bwana. Ile kazi kweli kazi. Umeelewa? Lakini sio kazi ya hivyo kama nilivyokuambia mwanzo. Ile kupata milioni 8, milioni 7 uongo. Hakuna hela hiyo. Mimi nikwambie kitu. Umeelewa bwana? Yaani ile umemkamata ndezi boya. Amna anaweza kukupa 70, 60. Lakini kwa mtu kama mimi nakupa 30. Umeelewa si? Ila kwa mimi nilivyo, mazingira yangu nitakupa wewe 20.
Mwenyewe unatambua bana unavyoforce harakati zangu huko. Tusichukuliane poa, sawa? Sasa mwanangu 20 mimi ndo vipi sasa mjomba wangu naye? Mbona nilalia sana sasa?
Sikilize, we vile vitu vijui kama ninavyovijua mimi. Umeelewa? Mimi si ankali wako. Mimi ndo nakwambia, mimi vile vitu navijua vizuri. Umeelewa si? Yaani vile vitu usifikiri kama vinakuwa kama hivyo namna gani eh? Umeelewa si? Mimi nakukinda wewe 20 au sio bwana? Unafanya mazingira yako na mimi nafanya mazingira yangu.
Kipalala. Kipalala.
Vipi mjomba?
Mjomba, Kipete kanipotea, sielewi hata kaenda wapi. Maana nilitoka kidogo, mlango nimefunga, narudi mlango umefunguliwa.
Hivi mtu unampenda anakupoteaje kirahisi rahisi?
Basi bali ndio si ankali wangu, mambo si mengi ni kindo basi hiyo 20 tukashegedue huko na machizi.
Sijakwambia nakupa, nitakupa 20.
Wewe ankali vipi, mbona unachukulia na poa katika maisha wewe?
Nisikilize nikwambie.
Oa, sio kusikiliza, mimi la kibao inaitia mtani kwako muda wote, mimi naingia mtani kwako sikukuti wewe vipi utakuleta habari zako wewe?
Hii? Sasa biashara inaenda hivyo.
Sasa inaenda hivyo nini sasa? Mimi mara ngapi nakuja mtani kwako sijakuona? Yaani penyewe kama bahati nimekuja kwenye mazingira yangu hapa na kukuta wewe. Kila siku tunakimbiana unachukulia poa nini mjomba wewe?
Sio kukimbiana, kupishana. Yaani mimi nikitoka unaingia. Eh? Wewe ukiingia mimi nimetoka. Oya, wewe malume ujue mwanangu. Mimi nakuaminia ujue.
Oa, sikia wewe. Oa, mimi sina ankali kwenye sina ankali katika mazingira yangu.
Hii?
Sijui unanielewa.
Ah,
Mimi ndo nakwambia sasa, mimi sina ankali.
Eh?
Hayo mazingira yangu mimi.
Unataka kuniua? Sasa ukiniua, hela yako unapataje? Eh? Eh, haya. Na kifaa chako utakipataje? Nikishakufa mimi utakuwa vipati hivyo.
Unaona ndafya mali. Oa mali kitu gani? Sisi tumeshinda mali kibao huko, sisi tunashinda ma TV huko, tunapiga bodaboda huko, watu tunakili watu huko fresh tu. Hatuandafii wala nini tu, tunaishi tunauza bia kutupa tu. Wewe unazungumzia mali kitu gani? Hiyo mali kitu kidogo hicho tunazungumzia mali wewe. Oa sikia mjomba. Mimi kwenye mazingira ya mali msiogopi chochote afu siandafii.
Unajua nikwambie kitu eh? Wewe mkali eh? Eh? Kubulele wewe. Kubulele wewe.
Unaona nyewe sema ankali wangu. Alafu ankali wangu mimi sitaki nikuzuru hata kidogo. Sema vipengele unavyoletea jau bwana, mimi nikahangaika basi niletee basi mazingira yangu mjomba wangu bwana.
Haina noma.
Au vipi? Vipi huyo mchawi yupo ndani huko?
Eh? Mchawi?
Vipi huyo chuchumdeko nani huyo? Yupo ndani huko?
Chuchumdeko? Hamna. Mimi hapa nimekuja kwa Zoom.
Ndio huyo huyo, vipi umemkuta au?
Ah, sijamkuta. Sio nilikuwa nagonga hapa nashika mlango uko wazi na mtu hayupo.
Basi baridi sasa. Mimi ngoja niitie zangu force force bwana hapo wenyewe.
Muona mtu mwili wote unakufa ganzi automatic. Imekuwaje hapa? Mimi misuli yangu naijua. Hmm? Imekuwaje kwa udogo? Hawa watoto wana dawa nini hao? Yaani kumuona tu mwili umeshtuka. Sema fresh. Pite wapi hapa? Sasa nikapita huku nikakutana naye tena huyu. Nakula yuku hii. Mtoto nuksi kweli bwana.
Mjomba, mi hata sielewi, maana mlango nilifunga, alafu nikasema ngoja niende tu kwenye mihangaiko yangu hapo. Narudi mlango umefunguliwa, sielewi shida nini na nani, sielewi kafungua mlango.
Mjomba, mimi nishakwambia umlinde, tena umlinde haswa. Ona sasa, na nilikwambia kama utamchoka mlete kwangu mimi hapa.
Kwa hiyo unanisaidieje mjomba? Maana hata sielewi.
Wewe nenda nyumbani, mimi nitalifanyia kazi hilo swala.